Mwaka 2017 watoto 133 walitumiwa kufanya mashambulizi ya kujitolea mhanga huko kaskazini mashariki mwa Nigeria. Thuluthi mbili ya hao walikuwa ni wasichana. Falmata ni mmoja wa mamia ya watoto na wanawake vijana walilazimishwa na kundi la wanamgambo la Boko Haram kujilipua kwa mabomu katika miaka ya hivi karibuni. Haya ni maelezo yaliyomfika, vipi alivyotekwa nyara na jinsi alivyotoroka, sio mara moja bali mara mbili.
They didn't even have guns.
Mwanzo hata hawakuwa na bunduki, hata sikujua kuwa wao ndio Boko Haram.
And at first I had no idea they were Boko Haram. They give you a choice:
Wanakuambia uchague mojawapo, kuolewa na mpiganaji au kupelekwa kwenye mapambano.
to marry a fighter or go on mission. I told them I don't want to marry because I'm still too young.
Nikamwambia sitaki kuolewa kwa sababu mimi bado ni mdogo.
The older girls tell us they don't care how old you are.
Wasichana wakubwa hutuambia watu hawa hata hawajali umri wa mtu.
If you marry one of them, they will go to you for private affairs day and night.
Ikiwa utaolewa na mmoja wao, watakujiwa na kufanya vitendo vya siri usiku na mchana.
It's an incentive for the young men to remain in the group if they can get them wives.
Vijana wa kiume huvutiwa na kundi hili kwa vile watapewa wake, hivyo huunda vikundi vya familia ndani ya vuguvugu hili.
So they form these family units within the movement. And a lot of the girls who reject or marriage are sent on missions.
Wasichana wengi wanaokataa kuolewa hupelekwa kwenye mapambano.
They will brainwash them and tell them you're doing this for Allah and you're going to go straight to heaven and all this stuff.
Huwatia kasumba kwamba wanafanya yote haya kwa sababu ya Allah na utakwenda peponi na mambo kama hayo.
They'll also be told that if you don't do it, we're going to kill you.
Pia huambiwa kwamba ikiwa hutofanya hivi basi tutakuua.
I just like the normal Quran and Hadith teaching.
Mimi huwapenda Kurani ya kawaida na hadithi zake.
I find their teachings hard.
Mafundisho yao ni vigumu kufahamu.
But even though I don't understand properly, I don't think that killing someone that is an unlawful act.
Hata kama sielewi vizuri, najua tu kumuua mtu siyo kitendo cha halali.
When your time comes, they tell you to look for a place full of unbelievers, like a church or a market.
Zamu yako ikifika, ukuambia utafute sehemu iliyojaa watu wasioamini, kama vile kanisani au sokoni kulikojaa watu.
And when you detonate your bomb, they say you enter paradise.
Na ukilipua bomu lako, wanakuambia utaingia peponi.
On my way to the town, I asked the to help me
Nilipokuwa nikielekea mjini, nikaamua kuwaomba watu niliokutana nao wanisaidie kunivua kizibao nilichovalishwa, lakini kumbe wao walikuwa ni wa kundi la Boko Haram.
These people
Nikawa na kundi jingine sasa la wapiganaji katika kambi nyingine, na kama wale wakataka niolewe, nami nikakataa.
And just like before, refused to marry. They tied their own bomb and sent me right back out.
Wakanifunga na mabomu lao wenyewe na wakanitaka niende. Wakati huu nikakimbia, na ingekuwa nimekamatwa basi nafikiria lazima tu ningeuawa.
This time I ran. If I was found, I thought I would surely I ran and ran.
Nilikimbia na kukimbia, niliposimama nikajikuta katika shamba moja.
And when I stopped, I found myself on a farm. I asked the farmers to help me take off the vest and to throw it back into the forest.
Niliwaambia wakulima kunisaidia kunivua kizibao chenye vilipuzi na kulitupa mbali mwituni, lakini wao waliniogopa.
But they were afraid of me.
These are kids, first of all, and these are victims.
Kwanza, hawa ni watoto na hawa ni waathiriwa. Unachukuliwa kwa lazima, unakaa na watu hawa katika mazingira mabaya ya kutisha, mbali na wazazi na walezi wao na kila unayemjua.
So you're taken against your will. You've lived with these people in horrendous conditions, away from your parents, guardians, everybody you know.
Halafu unafungwa vilipuzi, unarejea katika jamii na kwa uwezo wa Mungu havilipuki, na jamii sasa inakukataa.
Then you're strapped with explosives. You come back to the community, and by the grace of God, it doesn't go off.
Inasikitisha sana sana.
And now the community rejects you. It's very, very
Falmata.